Bariki jina lako takatifu. Sante kwa sababu upo katikati yetu. Tunakutukuza wewe uliyeumba mbingu na nchi, Mungu utawalaye na kumiliki. Wewe ni mfalume wa wafalume. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Ndio maana unabaki kuwa Mungu wetu na Baba yetu tunayekuabudu. Tunauamini uwepo wako ambao uko mahali hapa mchana wa leo, kwa sababu ni Mungu muweza, Mungu ujifunuae, Mungu utendaye mambo yanayo zidi uwezo wa akili zetu, kuliko yale ambayo tunayaomba, kuliko yale ambayo tunayawaza. Kwa neema yako ye Bwana tumesogea tena madhabahuni kwako patakatifu pa patakatifu, Mungu wa rehema na neema. Neema yako iwe juu ya kila mmoja aliyefungua moyo wake kukusikia wewe. Uwepo wako na nguvu zako Mungu zijifunue kwa kila anayetamani kuona mkono wako. Sante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye hujihudhurisha akigusa mioyo yetu, kwa sababu natujua jinsi tulivyo. Wewe ujuae kila mmoja alikotoka, ujuae mazingira, ujuae hali anayopitia katika maisha yake. Sante kwa sababu utafanyika faraja kwa kila mmoja. Sante kwa sababu utaleta neno linaloweza kubadilisha maisha ya kila mmoja, kwa sababu unawaza mawazo mema kwa ajili yetu. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Amen. Haleluya. Na leo tunaendelea na ujumbe wetu mzuri, maajabu yaliyoko ndani ya mwanadamu. Maajabu yaliyomo ndani ya mwanadamu. Mwanadamu wewe ni kiumbe cha ajabu sana ambacho Mungu alikiumba tofauti na viumbe wengine wote. Ndani yako kuna vitu vingi sana ambavyo ndani ya wanyama wengine havimo. Jicho la Mungu linakuangalia sana mwanadamu wewe kuliko viumbe vingine wote, kuliko dhahabu na fedha, kuliko almasi na madini mengine ambayo mwanadamu anadhani yana thamani. Mwanadamu ndiyo kiumbe pekee ambacho Mungu angependa asikie sauti yake. Lakini pia ni kiumbe pekee ambacho Mungu angependa aongee nacho. Na ndio maana unaniona nimesimama hapa, mimi namwakilisha tu Mungu, lakini Mungu aliyenituma niseme na wewe ndiye Mungu anayetaka kusema na wewe siku zote, hata kama mimi sijasimama hapa. Haleluya. Sasa inategemea unampa nafasi kiasi gani, una utulivu wa kiwango gani moyoni mwako, ili Mungu aweze kupitisha sauti yake uisikie. Hiyo ni kitu kingine. Hiyo ni kazi ya mwanadamu. Haleluya. Na tulianza somo hili kwenye kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 14, anasema hivi: nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana. Halafu maandiko yanasema kwamba Mungu, huyu mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke? Anasema umemfanya mdogo punde, yani mfanya tofauti na wewe kidogo tu. Mungu akituma ujumbe wowote kutoka mbinguni kwenye kiti chake cha enzi, huwa anautuma kwa mwanadamu, si kwa viumbe wengine. Na Yesu asifiwe. Na nikasema kwamba viumbe wote wana silaha. Wengine wana mapembe, wengine wana meno, wengine wana nini, lakini mwanadamu alipewa silaha nyingi ambazo viumbe wengine hawana. Nikazungumza juu ya kinywa, nikaongea midomo, kinywa, lakini pia nikaongea juu ya macho. Haleluya. Na sasa tunaongea juu ya mkono au mikono. Basi mikono ya mwanadamu sio makanyagio kama ya mnyama. Ndani ya mikono ya mwanadamu kuna siri ya uungu ambayo kwenye viungo vya mikono ya wanyama wengine haipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Adui anapotaka kucheza na maisha ya mtu huwa anacheza na mikono, kwa sababu katika mikono ndiko Mungu alikowekeza baraka. Na akitaka kuharibu na kuvuruga, kucheza na mikono yako. Fikiri wale mliokuwepo Jumapili mlishuhudia hii kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamaliza na swali, una nini mkononi? Adui anaweza kubadilisha maisha yako kwa kubadilisha mikono yako. Akaondoa kitu alichokiweka Mungu kwenye mikono yako, akakupa kitu kutoka kwake ambacho chenyewe kazi yake ni kukudhalilisha, kukufilisi, kukutesa, kuzitumia nguvu zako. Tukaachana na wewe kwa kujiuliza, una nini mkononi mwako? Hebu sasa fungua Biblia yako na daftari lako, fungua kitabu cha Mwanzo sura ile ya 39. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inazungumza maisha ya Yusufu kule Misri. Lakini amezungumza vitu vingi vinagusa mikono, mikono, mikono. Alafu nikawa ninasoma, nafuatilia mikono. Mungu akanifundisha vitu vingi sana. Mungu akinipa nafasi nitaviachilia kwako leo. Haleluya. Mwanzo sura ya 39 mistari wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Haleluya. Anasema anaingia kwenye utumwa, aliuzwa. Potifa akamtoa Yusufu kwenye mikono, Bwana Yesu asifiwe sana, ya wale wa Midian, wanaitwa Waishmaeli, ni wale uzao wa Ibrahim. Walikuwa wao wameanza kufanya biashara miaka mingi. Haleluya. Anasema Bwana kawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Ametoka kwenye mikono ya Waishmaeli, ameingia kwenye mikono ya Potifa. Biblia inasema akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwa Yusufu. Nasikia? Biblia inasema Potifa alifuatilia toka siku ile Yusufu ameingia nyumbani mwake. Aliona mbaraka, na mafanikio makubwa. Lakini aligundua kwamba Bwana yuko pamoja na Yusufu. Yusufu akastawi. Ule ustawi ulikuwa unamstawisha Potifa. Lakini Biblia inasema Potifa aligundua, si kwa mikono yangu nimebarikiwa mibaraka hii. Hii mibaraka imetokana na mikono ya nani? Ya Yusufu. Si kama nimeanza vizuri, unanielewa? Yaani alipofuatilia mabadiliko na mafanikio yaliyotokea baada ya kukaa na Yusufu, Biblia inasema kwamba Potifa aligundua kwamba mbaraka na mafanikio yale yametokana na mikono ya nani? Ya Yusufu. Kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Hakubariki kichwa cha Yusufu, alibariki mikono ya nani? Ya Yusufu. Mimi nazungumza juu ya maajabu yaliyoko ndani ya mwanadamu. Una mikono? Nyosha mikono yako juu namna hii, nikwambie kitu. Kwenye mikono hiyo kuna siri kubwa usiyoijua, ila wanaijua watu wawili, Mungu na nani? Na Shetani. Na mimi Mungu akaniambia nikufundishe ili uijue hiyo siri, kwa sababu siri ya Bwana ni kwa wale wamchao. Shusha. Kila kitu Mungu amekiweka kwenye mikono ya mwanadamu. Nilikufundisha kwa wiki iliyopita. Kati Nuhu ameokoka kwenye safina, Mungu anasema nilimwambia Adamu katawale na kumiliki, mwanadamu wa kwanza, lakini nasema ninakupa mikononi mwako sasa. Sasa anasema akagundua kwamba mbaraka ule umetokana na mikono ya Yusufu. Alifanyaje huyu? Sikiliza mstari wa 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo kwenye nyumba yake akayaweka mkononi mwa Yusufu. Unasikia? Alipogundua kwamba mbaraka uko kwenye mikono ya Yusufu, Biblia inasema yote yaliyoko kwenye nyumba yake akayachukua, akasema, Yusufu, nakukabidhi mikononi mwako haya. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Hapa nataka kupata somo lingine hapa. Fikiri sasa umechukua vitu vyako umempa mtu ambaye kwenye mikono yake hakuna mbaraka, alafu yeye ndo avisimamie. Tatizo linaanza hapo. Nimesemaje? Ukakosea katika wasimamizi wako, ukachukua vitu vyako ukamkabidhi mtu ambaye mikononi mwake hakuna mbaraka, mikononi mwake kuna uharibifu na kutapanya. Tatizo litaanza kwenye uchumi wako, tatizo litaanza kwenye kazi zako. Hii lazima uwe makini sana. Sasa unajua, unaweza usiwe na macho ya rohoni, unaweza ukawa usiwe na macho ya kuona kwamba huyu ndio katika mikono yake kuna mbaraka. Chunguza Mungu wake ni nani, kwa sababu Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Kwa hiyo Bwana akabariki mikono ya nani? Ya Yusufu. Haleluya. Lakini pia sikiliza, lazima pia uombee mikono ya wale watu uliokabidhi vitu vyako kwao, ili kuachilia mbaraka wa Mungu wako kwenye mikono yao, ili upatikane ustawi utokao kwa Mungu wako kwenye mikono ya watu uliowakabidhi vitu vyako. Ni kama unanishangaa hivi, alafu na mimi nakushangaa. Ngoja tushangane. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara wengine wanashtuka. Hii Biblia inasema hapa, Potifa alipogundua kilichoko ndani ya mikono ya nani?
Ya Yusufu. Biblia inasema akachukua kila kitu akamkabidhi nani? Yusufu. Sikiliza anachokisema hapa. Anasema hivi, anasema mstari ule wa 5. Anasema ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Anasema mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba, akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Alipogundua kwamba kuna siri ya kufanikiwa kupitia mikono ya huyu kijana, Biblia inasema kwamba yeye akawa anasubiri tu chakula kije mezani, lakini yote akayaacha mikononi mwa nani? Mwa Yusufu. Mikono hapa haizungumzi kichwa wala miguu, inazungumza ni mikono. Ndio maana unaona Biblia inasema kila utakachotia mkono wako kufanya nitakibariki. Kila utakachotia mkono wako kufanya nitakibariki. Mungu huimarisha hatua kwenye miguu ili kuendelea kusonga mbele, maana anatengeneza utayari wa kufanya vitu, lakini kumbaraka huwa anapitisha kwenye mikono. Sasa hiki kitu Mungu anafanya, lakini shetani naye anajua. Leo nitaibariki mikono yako. Hiyo nzuri, eh? Hiyo ni nzuri sana. Sikia tu nifanye hivyo kama nitapata muda. Haleluya. Ulicho nacho mkononi mwako ndicho utakachokiishi. Huwezi kukiishi kitu ambacho hauna mkononi. Ulicho nacho ndicho utakachokila, ndicho utakachokivaa, ndicho utakachokiishi, ndicho kitakachokutibu, ndicho kitakachokununulia vitu. Ulicho nacho mkononi mwako ndicho utakachokiishi. Huwezi kuishi zaidi ya kile ulicho nacho mikononi mwako. Maisha yako hayawezi kuwa juu ya viwango vya vile ulivyo navyo mikononi mwako. Kula kwako kutategemea limitation ya ulicho nacho mkononi mwako. Kwa nini mtu anaweza kula dagaa na maharage kuanzia Januari mpaka Disemba? Ni kwa sababu mikono yake ni nini? Mikono yake. Kwa nini unaweza kununua nguo Christmas? Ni kwa sababu ya mikono yako. Kwa nini unaweza kula ubwabwa Pasaka? Wenzako wanakula ndicho chakula cha jioni cha kila siku cha jioni. Ni kwa sababu ya kilicho mikononi mwako. Sasa sikiliza, yanaweza ulicho nacho mikononi mwako yanaweza kuwa ni matokeo ya tendo la rohoni lililofanyika bila wewe kujua. Yawezekana adui alinyang'anya kile ambacho Mungu aliweka kwenye mikono yako, halafu akakupa kingine ambacho hakikutoka kwa Mungu, ili kubadilisha mfumo wa maisha yako utakayoyaishi hapa duniani. Sasa ili kurudisha mfumo, lazima kutoa kilicho cha shetani kwenye mikono yako na kurudisha mpango wa Mungu juu ya mikono yako. Usifikiri tunafundisha haya kama ndoto fulani. No, ni makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza kuona Mwingine anashika jembe hapa analima, mmepakana mpaka kwa jembe, analima eka moja, anapata gunia 20. Mwingine hapo hapo ardhi hiyo hiyo ameweka tu kamkuza katuta la kukusanya mchanga, wewe unapata ndoo 2. Mbolea uliyoweka wewe ndiye aliyeweka mwenzako. Mvua iliyonyesha ndio imenyesha kwako. Anapata gunia 20, wewe unapata debe 2. Shida sio ile ardhi, tatizo sio mbolea, tatizo sio mbegu. Hata kama umepanda mbegu hiyo hiyo, yani mlikuwa na debe moja la mbegu, kwa hiyo mwingine akipanda akimaliza anaenda na kopo lake anajaza, na mwingine anaendelea, mkapanda mbegu hiyo hiyo yote imetoka kwenye debe moja. Unashangaa wewe unavuna debe 2, mwenzako gunia 20. Mikono. Unajua kile ulicho nacho mikononi mwako ndicho kitakachokupa huzuni, kulia, furaha na kicheko. Huwezi kuwa na furaha na kicheko zaidi ya kile ulicho nacho mkononi mwako, si ndio jamani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kati ya nyumba 3 4 wanapofanya sherehe ya aina moja, labda kuozesha mtoto, ukubwa wa sherehe na furaha ya nyumba hii hauwezi kulingana na nyumba hii. Kiwango cha matokeo ya furaha kinatokana na walivyo navyo mkononi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza kuona mwingine anasema nakwenda kufanya sherehe Sheraton, mwingine anasema mimi sherehe yangu nitafanyia kwenye darasa shule, tutaomba shuleni, tufanyie darasani. Mwalimu mkuu ni rafiki yangu. Ulicho nacho kitakupa kulia, kuhuzunika. Ulicho nacho ndicho kitakupa kicheko na furaha. Mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulicho nacho mkononi ndicho kitakachosababisha uheshimiwe au udharauliwe. Mikono. Nakumbuka Jumapili nilisema mtu hawamfuati mtu kwa sababu kavaa suti nzuri. Watu wanamfuata mtu aliye na kitu mkononi. Haleluya. Kwa sababu mimi nguo zangu hizi nilizovaa hazikusaidii chochote, kwa sababu huwezi kula, huwezi kunywa. Lakini nilicho nacho kinaweza kukushawishi unifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikono. Unaweza mkazaliwa nyumba moja ya watu 6, lakini mmoja kwenye mikono yake ana nguvu kuliko mikono ya wenzake. Na hata mking'ang'ana, mkisema mvitoe vitu vya familia kwenye mikono ya yule mtu, mkampa mtu mwingine, mkaviweka kwenye mikono ya mtu mwingine, vile vitu vinakufa. Bora mle tu kupitia mkono. Kanaweza kakawa kadogo. Hello? Lakini pia ulicho nacho mkononi mwako ndicho kitakachokushuhudia kuwa wewe ni mtu huru, mtumwa au uko gerezani. Kitakushuhudia na kitakusababishia, kitakufanya, kitashuhudia kwa wewe ni mtu huru, mtumwa, uko gerezani. Kitasema, kwa sababu utumwa sio lazima uwe umekaa chini ya mtu anakutawala. No, maisha tu, lakini kilichoko mkononi mwako. Na kuwa gerezani sio lazima kufunge kule Ukonga. No, unaweza kuwa tu uko huru katika muonekano na maisha, lakini wewe ni mfungwa. So, kilicho mkononi mwako hakikupi uhuru kufanya kile unachotaka moyoni mwako. Kilicho mkononi mwako hakikupi uhuru wa kula unachotaka. Kinakuweka kwenye limitation kwamba utakula hiki lakini hiki hautakula, kwa sababu huwezi kula kitu ambacho hakiko mkononi mwako. Naomba nikushawishi, hebu sema amina. Kutoka sura ya 10. Tutasoma mstari wa 24 mpaka 26. Sikiliza kitu hapa. Sikiliza kitu hapa. Sura ya 10 kitabu cha Kutoka, mstari wa 24 26. Farao akamuita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Wanataka kuwa huru, waende Kanani, watoke kwenye utumwa. Farao anasema hivi, ninawaruhusu muende, muache ng'ombe zenu na vitu vyenu vya thamani viache, lakini mnataka watoto, nendeni na watoto wenu. Maana yake nini? Watoke mikono mitupu. Alafu anasema nendeni muwe huru, hamtakuwa watumwa tena, lakini mikono mitupu. Sikiliza Musa anachokisema hapa, utagundua nini kilikuwa kinatokea. Anasema Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu. Umeisoma ile? Anasema ni lazima, Musa akasema ni lazima utupe mikononi mwetu. So naturuhusu tutoke kwenye utumwa, tutoke Misri kwenye utumwa. Lakini sikiliza, hatutaondoka mikono mitupu. Ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Aha. Anakuja kushindilia neno lenye nguvu. Anasema makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inatupasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Umesikia? Ni lazima utupe kila kitu tunachokitaka kwenye mikono yetu. Kwa hiyo unaona, ulicho nacho ndicho ambacho kinaweza kukushuhudia kuwa wewe ni mtu huru au mtumwa, uko gerezani au umefunguliwa kifungo. Au wanasema no, hatutaondoka mikono mitupu, lazima utupe mkononi mwetu na ng'ombe wetu, hautabaki hata ukwato. Manake hatutaondoka Misri mikono mitupu. Sikiliza nikwambie, na hili neno Musa alikuwa analizungumza kwa sababu tayari alikuwa na reference ya kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Mungu alipomtokea Ibrahimu babu yao aliwaambia hivi, watatumika miaka 400, lakini watakapotoka watatoka na mali mengi kwenye huo utumwa. Sasa hapa Farao yeye anakwenda kinyume na lile neno, anasema hamtakwenda, ila mtaka watoto nendeni. Maana wanajua utalisha nini, utawavalisha nini, utasomesha na nini ule, ila watoto za hata 20 kaijaze nchi, lakini mikono mitupu. Musa akasema hapana, mikononi mwetu tutaondoka na vitu vyetu. Halo? Hebu turudi kuangalia kitabu cha Mwanzo, turudi nyuma kidogo, sura ya 44 mstari wa 10 mpaka wa 17. Mwanzo 44 mstari wa 10 mpaka wa 17. Akasema, basi na iwe hivyo kama mlivyosema, mtu atakayeonekana kuwa nacho atakuwa mtumwa wangu, na ninyi mtakuwa hamna hatia. Hapa ilikuwa ni mchezo. Yusufu alitaka kumzuia mdogo wake Benyamini asiondoke Misri. Alichofanya, nafikiri mnaielewa hii habari. Alipokuwa wamehemea, kwetu tunaita kuhemea, wamekwenda kutafuta chakula. Wakati wanarudi, akachukua kikombe akakiweka kwenye gunia la Benyamini. Halafu walipotoka akatuma mgambo, akatuma askari, akasema warudisheni. Wakarudi. Hey, vipi? Anasema ni sawa, mmekuja kuhemea, mmekuja kutafuta kwa ajili ya njaa yenu, mmekuja. Lakini inawezekanaje mmelala nyumbani mwangu leo mnaondoka na kikombe changu? Lakini lengo yalikuwa abaki mdogo wake, abaki, asirudi kule kwenye njaa tena. Alikuwa ana siri yake, kama mdogo wangu miaka mingi sijamuona, leo wanaondoka naye, atabaki hapa. Lakini sasa atabakije? Na mimi wasijue kama mimi ni Yusuf. Sasa sikiliza, wekeni kikombe, mwekeni yule pale, mwekeni. Wakamwekea wale wajakazi wake, wakamwekea, wakashona. Walivyorudisha, sikiliza, nyinyi nimewapenda, nimewakarimu, nimewafadhili, mmekula, mmefungasha na vyakula, leo mnaondoka na kikombe changu. Sasa sikiliza. Haleluya. Biblia inasema hivi, basi akasema, basi na iwe hivyo kama mlivyosema, mtu atakayeonekana kuwa nacho atakuwa mtumwa wangu, ninyi mtakuwa hamna hatia. Wakafanya haraka, wakashusha kila mtu gunia lake na kufungua kila mtu gunia lake, naye akata akaanza kwa mkubwa na kuisha kwa mdogo. Kikombe kikaonekana katika gunia la Benyamini. Makusudi tukaanza kwa wengine, wengine anajua kikombe kiko kwa mtu fulani. Wakararua nguo zao, wakaweka kila mtu mzigo wake juu ya punda wake, wakarudi mjini. Akaja Yuda na ndugu zake nyumbani mwa Yusufu, naye mwenyewe alikuwemo, nao wakamwangukia kifudifudi. Yusufu akamwambia, ni tendo gani hili mlilolitenda? Hamkujua ya kwamba mtu kama mimi naweza kufanya uaguzi? Yuda akasema, tumwambie nini bwana wangu? Tusemeje? Tujivutieje haki? Mungu ameona uovu wa watumwa wako. Tazama, sisi tu watumwa wa bwana wangu, sisi na yeye ambaye kikombe kilionekana mkononi mwake. Kikombe kilionekana mkononi mwake, awe mtumwa. Lakini sasa watakwenda kumwambiaje baba yao? Kaka yake kapotea.
Wamemuuza. Halafu na mdogo wake tena abaki kule Misri. Watasemaje kwa baba? Asema wote tuwe watumwa basi. Unasikia? Wote tuwe watumwa. Asema tazama, sisi ni watumwa wa bwana wangu, sisi na yeye ambaye kikombe kilionekana mkononi mwake. Hebu sogeza juu. Yusufu anasemaje? Akawaambiaje? Akasema hivi, akasema mstari wa 17, hasha, yani hapana, nisifanye hivi. Mtu ambaye kikombe kilionekana mkononi mwake ndiye atakayekuwa mtumwa wangu. Ulicho nacho mkononi mwako kinaweza kukufanya kuwa mtu huru au mtumwa. Ulicho nacho mkononi mwako kinaweza kukutengenezea heshima au kinaweza kikakufanya kudharauliwa na kupuuzwa kwenye familia, kwenye jamii. Mikono ndio inabeba heshima ya mtu. Ngoja turudi kule, niliwahi kusikia garuga fulani hivi, sikuwa najua maana yake. Sema mkono mtupu, kumbe na nyinyi mnaijua. Hao ni wapagani tu. Wanasema mkono mtupu haulambwi. Maana watu huwa wanalamba mkono wenye nini? Wenye kitu. Haleluya. Sasa unajua nilisema kwamba siri hii inajulikana kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anaifahamu, Ibilisi naye anaifahamu. Sasa unajua vifungo na uharibifu ambao shetani anaweza akaufanya kwa mtu juu ya maisha ya mtu, huwa vifungo vinakaa kwenye mikono ya mtu. Anaviweka kwenye mikono ya mtu. Haleluya. Umewahi kujiuliza kwa nini mtu ukiwa na kosa lolote, polisi wakija na pingu zao, wanafunga miguu? Umewahi kujiuliza? Umewahi kutafsiri? Sio kwamba wanakuzuia usikimbie. Wana bunduki, wewe mikono mitupu utakimbiaje? Huwezi kukimbia, si ndio? Huwezi kukimbia. Lakini kama kukimbia, mbona wanakuachia miguu? Kwani mikono ndio huwa inakimbia? Ili ujulikane kwamba wewe ni mfungwa na mtuhumiwa, ishara huwa inaonekana kwenye nini? Kwenye mikono. Tena okay, hata kama hataki kukufunga mikono yote, atakufunga mkono mmoja, halafu mmoja ndo anashika nini? Pingu moja, lakini umefungwa mkono. Haya sio ya dini, ili ni neno la Mungu. Wanafikiri ni ya dini, hii sio dini. Ili ni neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno sio ya Kipentekoste, hili ni neno la Mungu. Kutoka sura ya 9 mstari wa 22 mpaka 25. Haleluya. Kutoka 9. Na hii habari imebeba vitu vingi sana. Katika sura hii ya 9 Mungu alikuwa ameonyesha ishara ya ajabu. Alimwambia Musa neno moja, sema, akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni ili iwe mvua ya mawe. Ikanyesha mvua ya mawe. Lakini kwenye hii mistari ambayo nataka tuisome kuna jambo lingine.
Lina vitu vingi humu ndani yake, vitu vingi. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, ili iwe mvua ya mawe katika nchi yote ya Misri, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya mboga zote za mashamba katika nchi yote ya Misri. Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri. Yaani mvua ikashuka ya mawe na ya moto. Lakini mtu amefanya nini? Amenyosha nini? Mkono. Ni mtu amenyosha tu mkono. Anambia toka, kanyoshe mikono yako juu. Utakaponyosha mikono yako juu itashuka mvua ya mawe na moto utashuka toka juu. Utapiga Misri yote na vitu vyote. Na sasa uharibifu na vifungo huwa vinaweza kupitia kwenye mikono na vinakaa kwenye mikono ya mtu. Anasema hivi, na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuweko mashambani, binadamu na mnyama, na katika nchi yote ya Misri. Hiyo mvua ya mawe ikapiga kila mmea wa mashambani na kuvunja kila mti wa mashamba. Sema katika nchi ya Goshen peke yake ndo haikugusa. Sasa unaona uharibifu. Mtu anaweza kupita kwenye bustani yako alafu akanyosha tu mkono wake, alafu kesho unashangaa mboga zinaanza kufanya nini? Zinaanza kunyauka, nyanya zinaanza kupata makovu. Kanyosha mkono. Ni mwanadamu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama jicho ambayo inaweza likapiga jicho alafu ikatokea vitu fulani, lakini anaweza kupita tu akafanya, jamani bustani za wenzetu nzuri, jamani, hey, jamani bustani zetu wenzetu nzuri. Anapofanya hivi ndio anazikaanga. Lakini nazungumza maajabu yaliyoko ndani ya nini? Ya mwanadamu. Yaani ujione wewe ulivyo. Ukiwa umejaa roho fulani, iwe roho ya Mungu, iwe roho ya Ibilisi, unaweza kufanya mambo ambayo wanyama hawawezi kufanya, kwa sababu wewe ni kiumbe cha ajabu mno katika uumbaji wote alioumba Mungu. Sasa shida, wachache wanaweza kujitambua wakafanya mambo haya, lakini 90% ya mwanadamu hawajitambui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 10, twende mbele kidogo, mistari tena michache. Sura ya 10 mbele, twende kidogo, mstari wa 12 mpaka ule wa 15. Kuna kitu hapo unaweza kuikiona tena. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya nchi ya Misri kwa hao nzige, ili wakwee juu ya nchi ya Misri, wa ile mimea yote ya nchi, yaani vyote vilivyosazwa na ile mvua ya mawe. Hapa alikuwa bado jeuri, Farao bado alikuwa na jeuri. Sasa Mungu anasema usihangaike, nyosha tena mkono. Nyosha mkono wako ili waje nzige waivamie Misri, ili kumalizia vile vitu vilivyopona kwenye mvua ya mawe na moto. Nyosha tena mkono. Bwana Yesu asifiwe. Katika miguu yetu kuna kumiliki na kutawala. Miguu yetu inabeba mamlaka ya kuhifadhi na kumilikisha, lakini kwenye mikono kuna ibua vitu ambavyo vilikuwa havipo vikatokea vikawepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mikono kuna siri kubwa ya uharibifu, kuna siri kubwa ya mbaraka. Anasema Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya nchi ya Misri kwa hao nzige, ili wakwee juu ya nchi ya Misri, wa ile mimea yote ya nchi, yaani vyote vilivyosazwa na ile mvua ya mawe. Basi Musa akainyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri, na Bwana akaleta upepo kutoka mashariki wa mashariki, ukawaleta nzige, na hao nzige wakakwea juu ya nchi yote ya Misri, wakatua ndani ya mipaka yote ya Misri. Walikuwa wabaya mno, hawajawapo nzige kama hao majira yoyote, wala baada ya hao hawatakuwa wengine jinsi hiyo, kwa kuwa waliufunika uso wote wa nchi, hata nchi iliingia giza. Wakala mimea yote ya nchi na matunda yote ya miti yaliyosazwa na ile mvua ya mawe. Hapakusalia hata jani moja, mti wala mmea wa mashamba katika nchi yote ya Misri. Lakini mtu kanyosha mkono wake. Mtu anaweza kunyosha mkono afu shangaa wadudu wakaingia kwenye mahindi yako, wanaparaza mahindi. Jamani, piga dawa, tafuta dawa, sije dudu kila, hamna kitu. Sijui nitafuta, hamna kitu. Kwa sababu hao sio wadudu wanaotokana na uumbaji wa kawaida. Mdudu anayetokana na mkono wa mtu. Anasema tatizo hili, tatizo limeendelea muda mrefu. Inaonekana hapa kuna mkono wa nini? Kumbe nafundisha watu wanaoelewa vizuri. Haleluya. Unaona? Anasema hii tatizo sio la kawaida. Kwenye hili tatizo naona kuna nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mkono wa mtu hapa. Sasa uko wapi? Umenyoshwa. Hebu punga mkono wako namna hii. Haleluya. Halafu iangalie mikono yako. Inawezekana ukaiona ni kitu cha kawaida. Sasa nataka nikwambie hilo ni jembe, nakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jembe hilo. Sasa unaweza kushika jembe ukalima. Lile jembe si kitu kama mkono uliolishika hauna kitu. Jembe lenyewe ni ule mkono hasa. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 12, Biblia inazungumza kitu cha ajabu sana. Wakati shetani anataka kushambulia maisha ya Ayubu, kuna kitu pale, hebu tuone hapa. Anasema ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo upande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia na mali yake imeongezeka katika nchi kwa sababu ya mikono iliyobarikiwa. Lakini ukiendelea kusoma sasa, anasema nyosha ukaguse, nyosha mkono wako, gusa hayo sasa, yaguse hayo, nyosha, lakini nyosha mkono wako. Anasema kuna vitu viko mkononi mwa Ayubu, umebariki kazi za mikono yake, lakini nyosha mkono. Unasikia? Mkono umebariki, mkono unaweza ukaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma haya maandiko kwenda chini, utagundua Mungu anamwambia asikiliza, haya yote yako kwenye uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yako. Wewe ucheze nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona shetani anajua mkono, Mungu naye anajua nini mkono. Anasema sikia shetani, naona mkono. Sasa haya yote yako kwenye uwezo wako, yako kwenye mamlaka yako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake. Hebu soma Biblia vizuri. Mkono, mkono. Oh. Mkono, mkono. Nyosha mkono wako, asema wewe umemzingira kila upande, lakini nyosha mkono wako uone kama hata kufuru mara moja. Sasa maana kazi za mikono yako umezibariki. Nyosha mkono wako, gusa hayo uone kama hata kufuru. Naye Mungu anasema kwamba sikiliza adui, hivi vitu vyote ambavyo nasema nimevizingira na viachia sasa, lakini sikiliza, usinyoshe mkono wako juu yake. Maana najua asipoweka limitation, adui hataishia kwenye vitu, atakwenda kunyosha mkono tena kwa nani? Kwa Ayubu. Akishamnyoshea tu mkono Ayubu, anaharibikiwa. Siku moja Niliwahi kuwashuhudia hapa, kuna mchawi mmoja alikuwa akinyoshea watu vidole tu, kwa kweli wanakufa. Sasa siku hiyo nimeenda kijijini ghafla, yeye ni binamu yangu, ni katika familia ni binamu, mtoto wa mbali wa ndugu zetu kwa upande wa bibi yetu. Tulipofika pale siku hiyo nimekwenda, nimesimamisha gari yangu, sasa siku hizi mnakuja na magari eh? Sikiliza kilichotokea. Sasa nimefika pale, akasema, siku hizi mnakuja na magari kijijini eh? Nani aliwahi kuwa na gari hapa kijijini kwenye familia yetu na ya kwenu? Akasema ni mimi. Nikamwambia ni mimi. Sikiliza, na mimi na kiburi kwa sababu na mimi na mkono. Kwani mkono? Mimi na mkono utanibabaisha nini? Unaona? Akasogea. Akasema wewe. Sasa kanyosha hili hapa. Ina maana lenye nguvu zaidi kuliko. Anajua akininyoshea haya madogo madogo haya. Sasa sikiliza nikwambie, haya magari unafikiri utaishi nayo muda mrefu? Na mimi nikasema naishi nayo, na mimi nikanyosha la kwangu. Mimi nitaishi nayo, wewe ndio hutakaa upate gari kwenye maisha yako yote. Mpaka leo yuko hivyo hivyo. Alinichokoza. Yeye na mkono na mimi na nini? Na nilijua, mimi nilijua mchezo anaotaka kucheza kwa sababu namfahamu. Lakini mkono wake hauwezi kulingana na mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna sababu ya kuogopa. Si una mkono na wao wana nini? Sasa kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wao amewapa mkono na sisi Mungu wetu ametupa nini? Mkono. Sasa Mungu mwenye nguvu, mikono ya watu wake itakuwa na nguvu kuliko Mungu aliye dhaifu. Hakuna sababu ya kuogopa. Tuko pamoja? Kwa hiyo hapo naona hapa Mungu anaongea na shetani kwa ajili ya Ayubu. Kinachozungumzwa sana hapa ni nini? Mkono. Sasa angalia. Umemzingira kila upande, umemkingia na wigo. Vitu vyake vimeongezeka na kazi za mikono yake umebariki. Nyosha mkono wako ukayaguse haya, atakukufuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia okay, haya yote ambayo nasema nimeyazungushia wigo, sasa naondoa wigo, gusa yako kwenye mikono yako, sasa gusa yako kwenye uwezo wako. Lakini sasa usije ukanyosha mkono wako juu yake. Maana Mungu alijua asipozuia upande mwingine, Ibilisi hataishia kwenye vile vitu. Ataona amemaliza hivi, alafu atafanya nini? Atanyosha mkono wake kwa nani? Kwa Ayubu. Shetani anapotaka kuua, nimalizie na kipengele hiki alafu tutakwenda kumwomba. Nataka nikubariki mikono yako. Shetani anapotaka kuua ndoto za mtu, anapotaka kuua ndoto zako na kuachilia mauti kwenye maisha yako. Mauti sio lazima ufe mwili, vitu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri ufe mwili, roho yako ikiwa vizuri na Mungu utakwenda tu mbinguni. Lakini shetani akiua vitu kwenye mikono yako, mateso yake ni makali sana na maisha yake ni magumu sana. So ni maisha ya kudhalilika, kudharauliwa, kutokusikilizwa, kupuuzwa na kusemwa semwa na kuonekana mzigo ulioko duniani, hauna mwenyewe. Kitu ambacho huwa anakifanya, huwa anafunga mikono kwanza kabla hajaua ndoto za mtu. Kitu ambacho Ibilisi anafanya, anafunga mikono. Kwenye ulimwengu wa roho. Nazungumza mambo ya rohoni. Nazungumza mambo ya rohoni. Maana nilisema siku ya kwanza juzi, nilisema kwamba mkono huu unaouona Unaoona huu, nyuma ya huu mkono kuna mkono mwingine wa rohoni. Kuna jicho hili la nyama na kuna jicho la rohoni. Hebu nianze na kitabu cha Samueli ya pili, mstari ule sura ya 3, mstari wa 32 mpaka 35. Kuna kitu fulani kinazungumza habari ya jemedari mmoja anaitwa Abineri. Daudi baada ya kifo cha yule mtumishi wa Mungu, Daudi alisema maneno fulani. Alijua kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kimefanyika. Wakati analia alizungumza maneno haya hapa. Sura ya 3 Samueli ya pili, mistari tu michache, 32 mpaka 35. Anasema hivi: wakamzika Abineri katika Hebroni, naye mfalme, yani Daudi, akapaza sauti yake akalia kaburini mwa Abineri, nao watu wote wakalia. Ndipo mfalme akamwombolezea Abineri akasema, ilimpasaje Abineri kufa afavyo mpumbavu? Mikono yako haikufungwa, wala miguu yako haikutiwa pingu. Aangukavyo mtu mbele ya wana wa uovu, ndivyo ulivyoanguka. Na watu wote wakaongeza kulia. Wakaja na watu wote wamshurutishe Daudi kula chakula akalipo bado mchana. Lakini Daudi akaapa akasema, Mungu anitendee vivyo na kuzidi, nikionja mkate au kingine chochote kabla lichwapo jua. Lakini anasema Abineri, umekufa kama mtu aliyefungwa mikono. Maana yake alikuwa ni shujaa ambaye huwezi kumpiga ukiwa peke yako, haiwezekani. Lakini kuna kitu kilitokea kwenye ulimwengu wa roho. Sema kuna mikono yako ilifanya nini? Ilifungwa, ndio maana umekufa kama kifo cha mtu asiyekuwa na Mungu. So, na miguu yako ilifungwa, ingawa inaonekana ilikuwa haijafungwa, lakini inaonekana kuna kifungo fulani kilitokea kwenye ulimwengu usioonekana. Daudi analia, anazungumza, umekufaje? Inaonekana kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho, mikono yako ilifungwa. Maana kabla ya kifo kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho shetani alikifanya. Abineri akawa mzito kama mtu aliyefungwa mikono, wakati anakuja kushambuliwa akauawa kizembe. Sasa unaweza kuwa kama unaona kama uzembe, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna kifungo kilikaa kwenye mikono yake na miguu yake. Alikuwa ni mtu hatari sana. Haleluya. Mathayo 22:13. Mathayo 22:13. Agano Jipya 22:13. Anasema hivi: Mfalme akawaambia, hapa ni yule jamaa aliyekuwa hana vazi la harusi. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni kwanza nini? Cha kwanza hicho. Mfungeni nini? Mikono. Afu baadaye mmalizie na nini? Lakini kwanza, sasa unajua kwenye ulimwengu wa kawaida unaweza kuona kama mikono yako iko huru, lakini kumbe inaweza ikawa imefanya nini? Imefungwa. Unachokigusa unafikiri umegusa na mkono wako ulio huru kufanya, kumbe unagusa na mikono yako iliyofungwa. Matokeo ndiyo yatakaye kujibu kwamba wewe umefungwa mikono au iko huru. Matokeo ya kile unachokifanya. Anasema mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza La nje, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno. Yohana sura ya 11 inazungumza habari ya Lazaro. Wakati Yesu ameenda kumfufua, Biblia inasema Yesu alipomuita Lazaro kutoka kwenye kaburi, alitoka akiwa amefungwa hivyo hivyo. Sikiliza vizuri hapa, nataka kumalizia na wewe. Haleluya. Alikuwa ametoka kule kaburini akiwa amefungwa sana. Biblia inasema kwenye mikono na miguu. Alipotoka, ingawa amepata uhai, uhai umerudi, lakini bado kama asingefunguliwa maisha yake angebaki yamefungwa na angebaki pale makaburini. Yesu alilazimika kuambia kitu cha ziada cha kufanya. Anasema akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Unaweza ukafikiri uko huru na unanena kwa lugha, lakini kumbe adui alishafunga mikono yako. Utaishia kunena kwa lugha na kile unachofanya hakiende, kwa sababu unafanya kazi zako, unafanya biashara zako katika mikono iliyowekwa pingu. Leo nataka nibariki mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Mashetani ya umaskini na uharibifu huwa hayakai tumboni, shingoni wala mgongoni, huwa yanakaa yanakalia mikono. Hello. Wale kule unawaona? Umewaona wale kwenye mikono ya yule mwanamke yule? Umewaona? Hebu msogeze wewe mama huko. Kijana mmoja. Sasa niwaambie historia ya huyu mama huyu. Huyu mama amewahi kuwa na duka kubwa kubwa na biashara kubwa. Sasa nilikuwa sijui siri hii. Akafilisika, akauza nyumba, akafanya kila kitu, akauza kila kitu. Sasa hivi hana kitu. Leo nimewakamata leo. Nilikuwa nashangaa kwa nini huyu mama anapita kwenye magumu sana. Mikono. Inawezekana unasumbuka, maisha yamekuwa magumu, unapata shida, na leo umekata tamaa. Ukafikiri labda sijui kuna tatizo gani. Ibilisi hasumbuki na wewe kwa kitu kingine, anasumbuka na mikono yako. Biblia inasema Yesu aligundua Lazaro amefunguliwa, ametoka kaburini kwa neno. Sikiliza nikwambie, unaweza kupata muujiza wako kwa neno, ukaishia kwa furaha ukasema muujiza umetokea, lakini Ibilisi akasema pamoja na kwamba imetokea hiyo, lakini kwa ajili ya kumpa furaha, kwa ajili ya kupata amani, kwa ajili ya kupata mahitaji yake, hatutakuruhusu. Tutakachofanya, tutakamata mikono. Mungu amenituma nikufungue mikono yako. Wenye mikono, hebu nyosha mikono yako juu. Wakati naongea, wewe nyosha mikono yako juu. Iangalie mikono yako ilivyo kwa macho yako. Unaweza kaiona kama iko salama, ukafikiri iko salama. Na kuna mtu hapa naongea, mikono yake inaanza kuwasha, anasikia mikono inawasha. Nasikia mikono yako inawasha. Yes. Yes. Aha. Hamtaishia kuwasha, mnaachia.
Hebu shusha. Umeelewa vizuri hili somo? Inawezekana kichwa chako kilikuwa kinahangaika, umeumiza sana akili yako, umepata shida na akili yako. Kuna wengine wanakwenda shule, wanasoma vizuri, siku ikifika ya mtihani, mikono imelegea, mikono inaanza kuuma, haitaki. Wengine inaweza kukuta kwamba akitaka kufanya kitu cha mafanikio cha nini, mikono inaanza kutoa jasho mpaka maji yanamwagika. Yeye anafikiri ni kitu cha kawaida, kumbe kule ndo kuna gereza lake. Akasema mfungueni miguuni na mikononi na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia mfungueni mkamwacha aende zake. Mungu amenituma nifungue mikono yako. Uko tayari? Dokta, nyosha mikono yako juu. Sogea hapa. Unajua mshahara unaolipwa sio ule utakiwa ulipwe. Hivi umewahi kujua hicho kitu? Sikiliza, mimi naufungua mshahara wako ule unaotakiwa kupata. Achieni mshahara wake ule mliouficha na mkabidhi kwenye mikono yake kwa jina la Yesu Kristo. Kimbieni. Achia mikono yake. Anasema mkono usio wa kwake amepewa mingine. Leo tunaurudisha mkono wake. Naomba kijana mmoja aje. Nicholas, njoo simame nyuma ya huyu dada huyu. Lazima ukuachie mikono yako. Hebu fikiri muujiza gani huku kuita wewe mbele ya mkutano huu mkubwa. Nimeona mikono yako. Huone ni kitu cha ajabu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Mrudishe huko kwenye carpet. Jesus. Sikiliza. Mikono yako ikifungwa, kile utakachokifanya hakiwezi kwenda. Matendo ya Mitume sura 21, ngoja tuone kitu hiki. Matendo ya Mitume 21 mstari wa 10 na wa 11. Twende, nasikia muda wangu unaniambia, unanikimbiza. Mstari wa 10 na wa 11 anasema hivi: basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivi ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Mikono. Sasa hapa ulikuwa ni unabii unazungumza kifungo katika ulimwengu wa roho ambacho katika ulimwengu wa macho ya nyama kilikuwa hakionekani, lakini tayari nabii ameshaona kwamba huyu mtu anaitwa Paulo atafungwa mikono. Maana tayari kwenye ulimwengu wa roho alishafungwa, inabaki kudhihirika, afungwe kwenye mwili, kwenye mikono ya mwilini, kwenye miguu ya kawaida ya kwenye mwili. Funga vitabu vyako. Kama unatusikiliza kwenye YouTube, tutakachokuwa tunakifanya hapa na wewe ukifanye, na Mungu akusaidie. Simama kwa miguu yako. Vitu vingi umevianzisha vikaharibika. Wewe ukafikiri ni mapepo yanatoka duniani yanazunguka zunguka. Hapana. Mapepo wa uharibifu waliwekezwa kwenye mikono yako.
Yuko mtu mmoja hapa, nasikia Roho wa Mungu akiniambia alitemewa kwenye viganja vyake mate. Hayo mate yamesababisha shida kwako. Sogea huko mbele, kimbia mara moja kama yuko mtu wa namna hiyo, fanya haraka. Ulitemewa mate, ukasema maneno, alikutemea kwenye mikono yako. Rika raba shantorobo sekesh. Ulifikiri umebarikiwa, kumbe umepandikiziwa kitu ambacho hakina uhusiano na Mungu wa kweli. Miungu alishikilia mikono yako kupitia yale mate. Msaidieni huyo aje alianguka hapa. Miungu ilishikilia mikono yako kupitia yale mate. Wewe ulifikiri umepata baraka ya Mungu wa kweli, lakini kumbe kuna miungu ilipata nafasi baada ya yale mate kugusa mikono yako. Kuna vitu pepo walihamisha, kuna vitu mashetani walihamisha. Alipokwenda kaburini yule aliyekutemea mate, vitu vyako vikaenda kuzikwa pamoja naye. Sasa unajua wingu linaweza likapita. Nataka tufanye kwanza na nyinyi mlioko huko mbele. Nyosha mikono yako juu. Thank you Lord. Na nyinyi mlioko hapa tutafanya wote pamoja hiki kitu. Baadaye nitakuombea. Mbona wewe umechelewa kufika kwa wenzako haraka? Ulikuwa unajiuliza maswali. Unajua kama kitu kinagusa maisha yako na ni kweli, usijivute. Yaani ile tu kudelay tayari unatengeneza kibali kwa mashetani waendelee kukaa ndani yako. Kitu kibaya sana. Kusikia kama kinakuhusu, unachukua hatua, unaondoka mapema. Mashetani wanajua huyu katukataa kabisa, tumegundulika, hatuwezi tena kukaa ndani. Lakini unapo sita sita, maana yake unatengeneza ushirika kati yako na wao, unawapa haki kwamba ni wazuri kukaa nao, kitu ambacho ni kosa. Unajiuliza kwa nini wasikutemee uso, wanakutemea mikono. Nyosha mikono yako, nataka kuomba. Sema, Bwana Yesu, mikono yangu ni hazina yako. Mikono yangu ni mlango wa kupitishia baraka zako kuja kwangu. Kwa damu ya Yesu, ninajua mashetani wamenifunga pingu zisizoonekana kwa macho ya nyama. Mashetani wamenivalisha sanda kwenye mikono yangu isiyoonekana kwa macho ya nyama. Bwana Yesu, ruhusu damu yako isafishe mikono yangu. Damu yako isafishe mikono yangu, na moto wako uteketeze sanda mikononi mwangu. Moto wako uyeyushe pingu zilizofunga mikono yangu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninafuta kila kilichonuizwa juu ya mikono yangu, kila neno lililoshikilia mikono yangu nalifuta kwa damu ya Yesu. Kuna wengine walipokea fedha, kuna wengine walipokea zawadi kwenye mikono yao, wakaingia mapepo kwenye mikono yao. Toka adui, toka, achia mikono yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kufukuza, toka. Wanaondoka, jiachie, wanaondoka, wanakwenda, wala usiogope. Sasa wanakuachia, wanaachia mikono yako. Na achilia damu ya Yesu kwenye mikono ya huyo mtu, na achilia na moto kwenye mikono ya mtu, na kata kata kila kilichofunga mikono yake, napitisha upanga wa moto, upanga wa moto katika jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu pita kwenye mikono yake, nafuta yale maneno yaliyosindikizwa na yale mate kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yale mate na yafuta kwenye mikono yake kwa damu ya Yesu. Na achilia moto, moto, moto.
Jiachie, wanaondoka, wanaachia mikono yako. Usiogope, usiogope. Hayo maisha sio ya kwako. Usiogope. Hayo maisha sio ya kwako, sio ya kwako. Umeliwa sana, umepoteza sana. Mikono yako imefanyika barabara ya kupitisha vitu visikae kwako, kwa sababu shetani alitangulia kukamata mikono yako. Mungu anasema narudisha na kurudishia mikono yako, na kurudishia mikono yenye baraka, na kurudishia mikono ambayo ninaijua niliiumba toka mwanzo. Pokea muujiza wako. Mapepo, majini, mizimu, pepo, toka, achia kwa jina la Yesu, achia. Hiyo hali unayoiona mapepo walishikilia mikono yako wanakuachia. Nafikiri hujawahi kuona hata siku moja toka umeanza kuingia kwenye ibada mbalimbali. Sikia, fungua moyo wako. Kuna kitu Mungu kinatokea na kufungua. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea. Hao wanaotikisa mikono yako hautawaona tena. Moto wa Roho Mtakatifu wafuatilie. Damu ya Yesu iwasindikize katika jina la Yesu. Toka, achia. Ndio. Ndio. Kimbia, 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 kimbia kwa jina la Yesu. Roho ya umasikini, roho ya uharibifu, achia. Kifungo kimekatika, achia. Nakata mafundo, nakata mapingo, nakata kwa jina la Yesu, nakata kwenye mikono yake. Hautakuwepo uvuli wa mauti, na uondoa, na uondoa. Bwana wasukumie mbali na mikono yake iwe huru kwa jina la Yesu. Toka. Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto. Hamwezi kujikaza. Achia mikono yake nyie. Sikusema tikisa, nimesema achia. Sikusema utikise, nimesema achia. Naongeza moto juu yenu na mishale iwapate kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Muondoke mkiwa mmefungwa mikono yenu. Hamtafunga mikono ya mtu mwingine tena. Toka. Fungua nafsi yako, tamani kuwekwa huru mikono yako, tamani kubadili maisha yako yabadilishwe na Mungu, tamani maisha yako, tamani kuingia kwenye muhula mpya wa maisha. Na hii ndiyo njia peke yake ya kukubadilishia maisha, sio hayo nayo yaishi. Umeishi kwa kupimiwa, kile ambacho wanakiruhusu kiingie kwenye mikono yako ndicho unachokitumia, kile ambacho hawataki wanazuia kisikae. Leo nasema nafungua ukurasa mpya wa maisha yako kupitia mikono yako. Vitu vitakaa, vitu vitaishi, vitu utavila, vitu utaviishi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Ndio. Achia, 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 achia. Yesu, wingu lako liwe kubwa, wingu lako liwe zito juu ya mikono ya huyu mtu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia na miguu yake. Wewe uliyeshikilia na miguu, toweka, achia kwa jina la Yesu, toka. Nawasha moto ambao hujai kuona ya adui, na achilia damu ya Yesu, na hili neno halitakuacha. Uendelee kushikilia mikono ya huyu mtu. Ameshaelewa, ameshajua, na ulipomtikisa akakugundua. Ulipotikisa mikono yake, akili yake ikajua kwamba ulishikilia mikono yake. Achia. Wewe unayehangaika, kimbia mbele huku. Kwa nini uhangaike uwe nao hao? Hao sio ndugu zako. Kimbia mara moja, toka kwenye hicho kiti. Kwa nini unaona wanakusumbua na umeshajua? Utaondoka nao kwenda nyumbani. Utakutana na mimi lini kama sio leo? Utakutana na mimi lini tena? Sikiliza, adui, achia, achia, achia. Ndio. Katika jina la Yesu. Ndio. Yesu, utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako, upenye utukufu wako, pite, pite, upite katika jina la Yesu. Leo ni siku ya kutakaswa mikono ya huyu mtu, siku ya kufunguliwa vifungo vya mikono yake. Sanda achia, mauti achia, achia mikono yake. Ewe mauti uliyezika vitu vyake, toka. Come on. Naongeza moto mara saba, naachilia moto mara saba kwa jina la Yesu, toka. Kimbia, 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 kimbia. Mwachia, achia, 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 achia. Achia mikono, ndio. Nimefungua milango saba kwenye vidole vya mikono yake. Toka, achia.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natangaza uhuru wa mikono yake. Naachilia damu ya Yesu na moto mkali. Namfungua mikono, namfungua mikono. Hakuna atakayemfunga tena. Namfungua, funguka kwa jina la Yesu. Nakufungua, nakufungua, nakufungua. Hakuna atakayekufunga tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka. Choka mwana wa majoka, wewe ulikuwa unasubiri vitu vyake unameza. Toka, achia, tapika makanwa yako yatapike vitu vyake. Toka. Ukisikia umekaa vizuri, nenda kwenye kiti chako. Usikae, usisimame tu hapa. Ukisikia hawakutikisi umekaa vizuri. Ndio. Wewe ambaye bado usiondoke hapa. Unajisikia uko huru, nenda kwenye kiti chako. Ukisikia bado unaona maluweruwe, usiondoke hapa. Sogea mbele. Ndio, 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 ndio. Katika jina la Yesu. Sikia, nazifuta zile aya zilizosomwa kwenye mikono yake. Karabakoseke risandarabaseke, kwa damu ya Yesu nafuta zile aya zilizosomwa kwa ajili ya mikono yake kwa damu ya Yesu. Toka. Mnafilisika leo. Umasikini mliokuwa mmeuweka kwake na uwarudie kwa jina la Yesu. Uwarudie nyinyi kwa jina la Yesu. Toka. Rakasakorobosh. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, tukufu wako uliendelea kupenya. Mikono yake, mikono yake ikajae upako na damu yako Yesu, ile iliyotoka kwenye viganja vyako itembee kwenye mikono ya huyu mtu, itembee kwenye mikono vya huyu mtu kwa damu ya Yesu Kristo. Ile damu iliyotokana na misumari uliyopigwa kwenye mikono yako Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ipite kwenye viganja vya huyu mtu, itakase viganja vyake, itakase mikono yake. Toka, achia, toka. Aga, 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 haraka. Kuna wengine wanasema wanafilisika kwa sababu walikuwa wanategemea kutumia vitu vinavyotoka kwenye mikono ya huyu mwanamke. Leo mnafilisika, toka. Unaweza kufanya kazi wenzako wanafaidi, au wewe unaishia kuwa maskini. Wenzako wanafaidi, wanatoa kwenye mikono yako, halafu wewe unabaki kama ulivyo. Leo ni mwisho, leo kwa jina la Yesu, mwisho leo. Ule mkondo na ufunga hautakuwepo tena kwa jina la Yesu. Toka. Toka, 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 funga kinywa, ondoka. Toka. Kelele sitaki tena. Funga kinywa, ondoka. Ndio, aga haraka. Sitaki kusikia kelele tena. Achia, kimbia. Natuma upanga wa moto. Nitakata mikono yenu. Achieni muondoke haraka. Haya, safari. 1 2 3, nisiwaone hapo. Moja kwa moja. Imekwisha. Imekwisha. Jesus. Ferista, hebu niangalie. Fungua macho yangu kwangu, geuka kwangu hivi. Sogea hapa. Hata vile ambavyo adui alivinyang'anya, Mungu atakwenda kuvirudisha, ingawa miaka ililiwa na nzige. Hata vile ambavyo alikuwa anapanga kuvipata, adui alikuwa na viwinda, Mungu hataruhusu tena. Nyosha mikono yako juu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninawatenga na mikono yake nyinyi mizimu, miungu. Toka, achia. Joka mwana wa majoka, toka, achia. Pokea muujiza wako.
Jina la Yesu. Asante Yesu. Mlete huyo binti huku, msogeze huku. Haya, funga kinywa, ondoka haraka. Haya, mwachieni. Mwachieni. Achia. Mwachie hapo. Jesus. Msogeze huyo dada huku. Sogea kwangu. Njoo hapa. Wewe unayepekecha mikono. Hawataki. Mlete hapa. Mwachie hapo hapo, inatosha. Tumekukamata. Haya, kimbia kwa jina la Yesu. Chomoka, ondoka. Paka miguu yake, achia mikono na miguu haraka. Haya, ageni haraka. Tayari, haya, safari. Kwa jina la Yesu. Kimbia. Unashindana, hao wanakuachia. Chomoka katika jina la Yesu. Wekate na kufungua mkatale waliokufunga mikono yako. Funguka kwa jina la Yesu. Jesus. Dada, hebu nyosha mikono yako juu huku kwangu. Wewe unaitikisa mikono. Nyosha mikono yako juu. Niangalie mimi. Funguka kwa jina la Yesu. Natuma upanga wa moto. Katekate hizo pingu. Maadui wakimbie kwa njia saba. Kwa jina la Yesu, pokea muujiza wako. Haya, achia mikono yake, kimbieni haraka. Wote. Achia na vidole haraka. Asante Yesu. Imeisha. Nenda kule. Mungu akubariki. Asante Yesu. Sogea hapa kwangu, usilie tu. Hakuna kutajirika. Anatajirika sasa. Katika jina la Yesu, pokea utajiri ambao Mungu alikuandaa kwa ajili yako. Katika jina la Yesu, toka roho ya maskini mliyekaa kwenye mikono yake na achilia moto jenu kwa jina la Yesu. Toka. Mwachie, mwachie. Katika jina la Yesu. Binti tayari weka. Katika jina la Yesu Kristo. Msogeze huyo. Anakunguta havikungutiki. Roho wa Mungu anakwenda kuwakunguta, wanaondoka kwenye mikono yako. Haya, toka, achia. Ndio. Hebu nyosha mikono yako juu. Fungua macho yako niangalie. Fungua macho yako. Adui sikia. Na kuamuru kusanya kila ulichomfunga nacho. Ondoka nacho haraka sana. Fanya haraka. Sogea dada hapa. Huyo yes, sogea hapa. Katika jina la Yesu. Hakuna agano litakalobaki tena kwenye mikono ya binti. Na achilia damu ya Yesu na moto na kumfungua. Toka, achia kwa jina la Yesu. Haya, achieni mikono yake haraka. Kimbia nisiwaone tena. Haya, fanya haraka. Hebu nitazame. Niangalie mimi. Weka kitambaa chako hapa. Weka kitambaa chako hapa. Mtazame mimi. Adui, nakufukuza leo na kutenga na hii mikono. Hutakaa ucheze na hii mikono tena. Haya, kusanya vitu vyako, anza kuondoka sasa hivi. Nitawakata vipande vipande mkiendelea kushikilia hii mikono. Haya, chomoka haraka. Fanya haraka. Aha. Fanya haraka. Haya, haya, fanya haraka. Aha. Haya, rukeni haraka.
Fanya haraka. Fanya haraka. Toa na uzito unaosikia kwenye mikono yake, toa haraka. Toa uzito haraka. Jina la Yesu. Asante Yesu. Asante kwa utukufu wako. Naomba huyu mkamsaidie. Hebu mnyanyue. Nyanyuka. Toa kofia kichwani. Hebu nyanyuka nitazame mimi. Sogea kwangu hapa. Msiba wako unakuachia. Na mimina damu ya Yesu juu ya mikono yako. Kuna adui atakayeshikilia mikono yako tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Adui toka chini. Asante Yesu. Hebu sema asante Yesu kwa damu yako. Asante Yesu kwa damu yako. Nenda kakae kwenye kiti chako. Asante Yesu. Sogeza huyo hapa. Muinue, nyanyue. Nyanyuka, njoo hapa. Leta mikono yako huku mbele. Nipe mikono yako. Ndio. Mwachie, mwachie. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Haya, achieni mikono yake haraka. Kimbia. Naongeza moto kwenye mikono. Hamtaka haya. Fanya haraka haraka. Jina la Yesu. Hebu shika mikono yake. Shika mikono yake. Simama mbele yake. Shika mikono kushoto na kulia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia mikono haraka. Ni mwisho leo. Nairudisha ile mikono mlioitoa. Narudisha mkono wake mlioukata. Na urudi. Mkono wa Farao na ukatike kwa jina la Yesu. Na ukata mkono wa Farao, hautabaki kwenye mikono yake. Toka, achia. Jina la Yesu. Asante Yesu. Mungu akubariki sana. Sasa naomba tusimame. Nataka nibariki mikono yako. Nyosha mikono yako juu. Asante Roho Mtakatifu. Nimepewa nafasi kama kuhani kubariki mikono yako. Baraka ni kwenda kinyume na laana. Hata kama walikutamkia maneno ya ajabu ya kukufanya uwe duni katika maisha yako, Mungu anakwenda kutangua kwa neno lake na kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu umesema kwa neno lako tutasimama kuwabariki watu wako. Mikono iliyoharibika, mikono iliyovunjika ikaifungwe na kuimarika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mikono iliyofungwa na adui ili isifanikiwe, kuanzia sasa ikafanikiwe kwa jina la Yesu, ikabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea mbaraka wako juu ya mikono yako, kila utakachoshika kikafanikiwe, kikabarikiwe, asiwepo wa kukunyang'anya kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea usitawi katika mikono yako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokea baraka juu ya mikono yako. Amen. Pokea baraka uingiapo na utokapo kwa jina la Yesu. Barikiwe kile unachoshika kwa mikono yako kikasitawi, na kataa unyaufu, naondoa, naondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Bwana aifunge mikono yako na vazi lililochovywa katika damu ya Yesu Kristo. Damu inenayo mema ikanene mema juu ya mikono yako kwa jina la Yesu. Amen. Thank you Jesus. Amen. Mungu akubariki na ukae sasa. Haya, achieni mikono yake haraka, kimbieni nisiwaone hapo. Hakuna mahali pa kujificha tena. Roho ya kukataliwa, chomoka pamoja na wenzako, toka na usirudi tena. Mwache tu yashindane, achia, mwache, usimguse, mwache tu moja kwa moja. Mlango uko wazi, mnakimbia, mnakwenda haraka. Jesus. Sogezeni huyo mama huyo. Wamemchelewesha mpaka uzeeni, lakini hata sasa hajachelewa. Kwa Mungu hakuna kuchelewa wala kuwahi. Binti yako mmoja hapo. Huyu hapo mwenzako. Huyu hapo. Nakuita, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Ulipokea kitu kwa ajili ya watoto wako, lakini kilikuwa kimenuizwa, mikono yako isifanikiwe. Na kiondoa kwenye mikono yako kwa damu ya Yesu Kristo. Tokeni na msirudi tena. Naifungua mikono yake. Nafuta walichonuiza juu ya mikono yako kwa damu ya Yesu Kristo. Chomokeni muondoke hapo chini. Na washa moto chini hapo. Achieni, ondoka. Asante Yesu. Haya, mwachieni haraka. Mwachieni mtumishi wa Mungu haraka. Kimbia. Ndio. Naongeza moto, hiyo mikono hamtaishika tena. Toka chini. Mmeharibu urithi wake. Nasema chomoka. Mama Kusara, hebu fungua macho yako. Niangalie. Niangalie. Hawana nguvu tena ya kushika hiyo mikono. Wala hawatakuondoa pale walipotaka wakuondoe. Kimbia. Hamtaki kumuona, hamtamuondoa. Fanya haraka. Funga kinywa. Kimbieni. Na hiyo ndiyo siri. Hamwezi kumuua tena. Funga kinywa, ondoka. Naongeza moto juu yenu. Napiga na mishale ya moto iwapate kwenye vikao vyenu. Toka. Kwisha. Kimbia. Ah, shetani bwana. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Hebu sema mikono. Mikono iliyobarikiwa na Bwana haitanitenga katika maisha yangu na baraka za Mungu. Amen. Sasa unajua Inawezekana nimebariki mtu ambaye hajaokoka, itakuwa ni tatizo. Chukua hatua, mpokee Yesu. Baraka za wana wa Mungu zikiingia kwa watu wasio wa Mungu ni kama zimeingia kwenye kichaka. Pokee Yesu ili wewe uwe ardhi yenye rutuba, udongo ulio na rutuba. Kirutubisho cha mbaraka ni Yesu kuwa ndani yako, si vinginevyo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wako hawa waliobarikiwa na wewe. Asante kwa kunipa nafasi tena ya kusema nao, maana ulinituma niseme nao. Wabariki watu wako, neno hili likazae matunda kwenye maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awatunze.